Kila ndoto kubwa ambayo unaiona imefanikiwa lazima ilipita mazingira na wakati wa kujaribiwa. Mwaka 2011 gazeti la Forbes lilimtaja Tyler Perry, mwigizaji maarufu sana duniani, kuwa ndiye mtu anayelipwa pesa nyingi zaidi katika sekta ya usanii na uigizaji. Lakini mwaka 2013 Tyler Perry alitoa kiasi cha dola milioni 1 ili kusaidia ujenzi wa kituo cha vijana kwa askofu mweusi maarufu kabisa nchini Marekani anajulikana kama T.D. Jakes. Na utoaji wake wa kiwango kikubwa cha fedha namna hii ndio ulikuwa uthibitisho tosha kwamba amefanikiwa sana kifedha. Wakati kila mtu alimsifia na kutaka kuwa kama yeye, Tyler Perry alizungumzia historia yake iliyomtoa kila mtu machozi siku anatoa pesa hiyo. Katika utoto wake, Tyler Perry alinyanyaswa sana kijinsia na watu waliomlea. Akiwa bado kijana mdogo akisoma shule ya sekondari, alifukuzwa kwa matatizo ya ada, na hii ilimpelekea apoteze mwelekeo wa maisha yake kabisa. Katika historia ya maisha yake, Perry ameshawahi kujaribu kujiua mara mbili, na mara ya mwisho alifanya hivyo alipokuwa na umri wa miaka 22. Baada ya kunusurika kufa, Perry aliamua kuhamia katika jiji la Atlanta ambako alianza kufanya kazi za hali ya chini sana na pia akaanza kujiingiza kwenye shughuli za uzalishaji. Pia baada ya hapo akajiongeza zaidi, akaingia kuanza kuigiza. Ilipofika mwaka 1992 akaanza kuandika na kuanza kuishi ndoto yake kwa kutengeneza igizo la kwanza aliloliita I Know I Have Been Changed, yaani najua nimebadilishwa. Ili kufanikisha uzinduzi wake wa filamu alikuwa ameiandika, alikuwa akijiwekea akiba ya fedha kwa muda mrefu sana. Lakini cha ajabu, baada ya maandalizi ya muda mrefu na kualika watu wengi na kutangaza tukio lake, siku ya tukio la uzinduzi walikuja watu 30 tu. Na alipojaribu kuanza kufanya show kila weekend, aliweza kufanya show weekend moja tu, na baada ya hapo show haikupata wateja tena, hakuna mtu alikuwa anakuja kuhudhuria. Hata hivyo, Perry alikuja kufanikiwa tena baada ya miaka 6 kwa kuwa aliendelea kujaribu kila wakati. Maisha ya Perry yanatuambia kuwa kila mmoja wetu anaweza kuwa anayo historia mbaya na ya kukatisha tamaa katika maisha yake. Historia ambayo tukitafakari sio tu inatukatisha tamaa, bali pia inatufanya tuone uhalali wa kushindwa kwetu na kutokuchukua hatua katika maisha yetu. Hata hivyo, pamoja na kunyanyaswa kijinsia na kushindwa kuendelea na shule aliyokuwa anasoma, Perry hakukubali kukata tamaa kuishi ndoto yake. Kilichonishangaza zaidi katika maisha ya Tyler Perry ni kuwa baada ya kuwa ametunza pesa zake kwa shida sana kwa miaka mingi, alikuja kufeli vibaya sana alipojaribu tena kuishi ndoto yake. Hebu fikiria, mtu amefanya kazi ngumu sana za kuosha vyombo, akiwa anafagia barabara wakati mwingine na kadhalika. Alafu anatumia pesa hiyo kuitunza sehemu kubwa kwa miaka kadhaa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa filamu yake. Alafu siku anayowekeza pesa yake ili aone ndoto yake ikitimia baada ya miaka mingi, anajikuta amefeli vibaya sana na pia amepoteza kila pesa aliyokuwa ameisave. Hapa kuna funzo kubwa sana katika maisha ya kwamba tunaweza kuwa na fursa ambayo tumejiandaa nayo na tukawa na uhakika sana kwamba kwa wakati huo tukifanya tutafanikiwa bila shaka, lakini mambo yasiende tulivyofikiri. Hivi haujawahi kuapply kazi na ukafanya interview ukawa na uhakika 100% kwamba utaipata? Au haujawahi kuahidiwa pesa na mtu unayemwamini sana, lakini ikatokea hajakupatia ile pesa na wewe ulijiandaa kuipokea ili ufanye kitu fulani? Au haijawahi kukutokea umefuatilia dili fulani la pesa ambalo linakukosesha usingizi usiku na mchana, kwani unajua umeshaanza kupanga hadi na matumizi hata kabla pesa hujaipata, alafu mwisho wa siku dili linakuja kuyeyuka na unakosa pesa yote. Fikiria, yani mtu ambaye leo anapata mabilioni kwa kuigiza, kuna siku aliandaa show akaja watu 30 tu. Hii ndio kama vile unaamini unaweza kucheza mpira, ukienda kwenye majaribio unaambiwa